Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim, wa ba'd. Falillahi alhamd. Makutano yetu ni yale yale kwa malengo ya ile aya Mwenyezi Mungu aliyosema, warafa'na laka dhikrak, kwamba tunauinua utaji wako Muhammad. Kwa hiyo hapa tuko kuadhimisha huo utaji wa Mtume na bali kukumbuka zile khitwat ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizipiga katika maisha yake. Mimi na wewe ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu, tunasoma hadithi kubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo hubakia katika vifua vyetu ila antakuma saa. Watu huathiriwa na mazingira kama haya, wakapata kumjua ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku moja aliwahi kuambia sahaba zake, adibu auladakum ala thalathi khisal, wafunzeni watoto wenu mambo makuu matatu: hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wao, wa hubbi ahli baitihi, kuwapenda watu wa nyumbani kwa mtume, wa qira'atul Qur'an, na waisome Qur'ani, fa inna hamalata alqur'ana fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh, kwa sababu mwenye kuishika Qur'ani siku ya Kiyama atakuwa na yule au atakuwa kwenye kivuli cha Allah siku hiyo, hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Jalla Jalalu. Kwa hiyo moja miongoni mwa mambo Mtume kayasisitiza na kataka haya yabakie milele katika vifua vya hawa wadogo, basi hubbi nabii, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hilo litabaki kweli. Unaweza ukamchukua yoyote ukamwambia nani mtume wako, atasema Muhammad nabii, kwa sababu kamtambua katika marakiz, madaris, katika sehemu kama hizi unachukua ulumat. Lakini akikaa tu nyumbani kule anaweza asimfahamu huyu Muhammad ni nani. Baadaye akaja akakumbuka, akatamani kumjua man huwa Muhammad, ni nani hasa huyu Muhammad, ikawa ni too late kwake, lakini akikuwa na hilo linakuwa naye katika nafsi yake. Mimi nitataka kwa wakati mdogo ambao tupo nao kwa sasa nitaje sehemu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sehemu hizi ninazozenda kuzitaja ni mahala ambapo Mtume alikuwa anaichukua nafsi ya mtu mmoja, ambayo nafsi hiyo ya mtu mmoja anaiathiri, na baada ya kuiathiri nafsi hiyo, nafsi ile inaenda kuzaa nafsi nyingine nyingi kuliko yeye mwenyewe. Subhanallah. Abu Bakr as-Siddiq, tukisoma katika historia, awwalu man amana min ar-rijal, ndio mtu wa mwanzo kuamini katika watu wa kiume, yeye ndio mtu wa kwanza. Baada ya kupata tu hapa kuna i'lani ya shahada kwamba Muhammad ni mtume, basi akaenda kuitangaza shahada yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Abu Bakr as-Siddiq akarudi kwenda kusilimisha sahiba zake Uthman ibn Affan, Uthman ibn Maz'un, Abu Ubaida Abdullah ibn Amir al-Jarrah, Arqam ibn Abi al-Arqam, Abdurrahman ibn Auf, Amr ibn Sakran wa halumma jaa. Katika sahaba wakubwa ambao wametajwa hawa walikuwa ni sahiba wa Abu Bakar, na akaenda wakasilimu wote wale wakaenda wakasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakatoka kwenda kuwaathiri watu wengine. Huu ndio Uislamu unavyotaka. Unapata athari ya Uislamu, nenda kawaathiri watu wengine. Umepata kuchumwa moyo wako katika dini, nenda kazichume nyoyo za watu wengine katika dini. Ndio maana mmoja alikuwa anasema idha anta akramta alkarim malakta, daima ukiumiliki au ukiwa mtu mkarimu, Uislamu umekutengenezea ukarimu, basi wewe utamiliki na hata utawamiliki wengine. Mmoja alikuwa anasema ahsinu nnas tastabidu qulubahum, wafanyie watu wema, wafanyie kitu kizuri watu, basi utazichuma zile nyoyo zao. Sasa Mtume kutokamana na yeye kuwa ni mzuri katika makarimi akhlaq, kuwa yeye ni mbora katika tabia, basi aliweza kuzichuma nafsi za wengi. Huyu ni mtu wa kwanza, Abu Bakr as-Siddiq. Na kuja kwa mtu mwingine wa pili ambaye namtaja mbele yenu, huyu nitamchagua, anaitwa Thumama ibn Athali. Thumama ibn Athali al-Hanafi.
Huyu alikuwa ni mfalme. Kuna ardhi moja inaitwa Yamama. Katika ardhi ya Yamama Mtume alipeleka majeshi wake, askari wake, sahaba wake, akthar min ashabihi, lakini huyu Thumama ibn Athali qatalahum jami'an, wote kawaua. Kila waliokuwa wanaingia askari wa Mtume pale alikuwa anawaua, hata kathurat dima muslimin fi aidihi au fi yadayhi, katika mikono yake kulijaa damu za Waislamu. Mtume ghadhab alizopata akasema, ainama wajadtumuhu laqad ahlaltu lakum damuhu, popote mkimkuta damu yake halali yenu, muweni. Mtume kahalalisha damu ya Thumama ibn Athal. Asijijue Thumama akachukua jeshi lake wakatoka kuelekea zao Umra. Wakati wanakwenda Umra wakakatiza katika mji wa Madina. Wakiwa wanakatiza katika mji wa Madina, katika atrafi al-Madina pana majeshi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko Muhammad ibn Maslama, yuko Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, wako pale, wako katika pembe za mji wa Madina, wanawatizama nani wanataka kuingia katika ardhi ya Madina kwa kuihujumu. Wakampata huyu au huyu mfalme pamoja na askari wake wanapita wote, wakawachukua na wakawapeleka katika msikiti au wakawadhibiti mahala. Wakampa taarifa Mtume, kuna mtu tumemkamata, la shakka innahu huwa adhimun inda qaumi, huyu ni mtu mtukufu kwa watu wake. Mtume akatoka kwenda kumwangalia, man huwa, ni nani? Akienda kumwangalia, fa idha huwa Thumama ibn Athali. Akatoka akawaambia sahaba wake waliomkamata, atadruna man akhadhtum, munamjua mliyemkamata? Wakasema la, sisi hatujui. Mtume akamwambia, akhadhtum almalik innahu huwa Thumama ibn Athali alhanafi fa ahsinu asarahu, huyu ni mfalme wa Yamama kule, mpeni heshima katika utekwaji nyara wake, msimpige, msimwache njaa. Akawauliza, hal a'taytumuhu ta'aman, kuna kula yote kapewa huyu mtu mhalifu aliua damu nyingi au damu nyingi zimekuwa kwenye mikono yake za Waislamu, alafu Mtume anauliza tayari mmempa kula adui yake? Adui kweli utampa kula au utampa njaa na umuue kabisa akiwa na njaa? Mtume akaambiwa kwamba hatukumpa chakula, la yahtaju min at-ta'am shay. Mtume kaenda nyumbani kwake, kufika anauliza kwa Bibi Aisha, hal min halib, maziwa kidogo nataka. Akapewa maziwa. Mtume akaenda mpaka kwa Thumama ibn Athali akamwambia kunywa maziwa haya. Thumama anakunywa maziwa yale, anamaliza, anampiga kibakuli cha uso Mtume. Mtume alafu anamuuliza, ma indaka ya Thumama, laqad akhadhtuk, nimekukamata mimi, una nini Thumama? Thumama akamwambia, in taktul taktul dha damin wa in tun'im tun'im dha shakirin wa in kunta turid mal fasal ma shi'ta sa'utika ma tasha, ukiniua mimi na damu nyingi za watu wako, na ukiniacha huru najua kulipa shukurani, lakini kama unataka mali sema nitakupa. Mtume hakumjibu, kamwacha. Kaja siku ya pili na maziwa anampa tena anywe, anakunywa, anampiga kibakuli Mtume. Mtume anamwambia, mimi nimekukamata Thumama, niambie una nini unataka unipe? Thumama anamwambia yale yale aliyosema, kama utaniua nimeua watu wako wengi, kama utaniacha huru nitakulipa shukurani, kama unataka mali sema nitakupa. Mtume kamwacha. Kaja tena siku ya tatu na maneno ni yale yale, na yeye kajibiwa vile vile. Mtume akatoka kuambia sahaba zake, kufu withaqahu thumma atliquhu hayya, mwacheni ende zake huyu. Huyu kaua watu wetu Muhammad, ya Rasulullah, limadha natrukuhu hayya, tunamwachaje huyu hai? Itliquhu, mwacheni. Wakamfungua wakamwacha, lakini sahaba takaduna tamayazuna min alghayr, walikuwa wanarindima kwa hasira, wakamwacha ameenda. Thumama akifika, kuna sehemu panaitwa Baqia pale Maka, pembezoni mwa makaburi kwenye Baqia hapa pana makaburi, pembezoni pana kisima. Kile kisima akaenda Thumama akakoga, fa'tabara biha, pale kapata mazingatio kidogo, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Thumama akaingia katika Uislamu. Mtume akamwambia, limadha, kwa nini lam tadkhul fi awwal marra hinama da'awtuk, kwa nini hukuingia pale mara ya kwanza nilipokuita? Akasema, law aslamtu hinaha laqala an-nasu annani aslamtu makhafata as-sayf, ningelislimu sema mimi nimeslimu kwa sababu naogopa upanga, lakini aslamtu abtaghi min indillahi almardat, nimeslimu natafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwanzo watu wangelisema Asaliwe Bwana Mtume.
Bala man aslama wajhahu, bala man aslama lillahi wa huwa mu'min. Mwenyezi Mungu anasema bala man aslama muhsin. Katika aya nyingine, Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami wa huwa ala nurin min rabbih, huyu kifua chake kimetanuriwa katika Uislamu kutoka kwa Mola wake. Thumama kaslim, baada ya kuslim akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa naenda zangu umra, nifundishe manasik alislam. Mtume akamfunza. Alafu Thumama akasema, ya Rasulullah, laqad qataltu akthara min ashabi, wengi sahaba zako nimeua, nini nilipe? Mtume akamwambia la tathriba alayka alyawm, hulaumiki tena wewe. Alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unaeka hijabu, unazinga, unaficha yote yaliyokuwa yamepita huko kabla Uislamu wako. Nenda kafanya ibada ya umra, na utaratibu akapewa. Alipofika umra akanaleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la, huku anaingia pale. Na huyu ndio tunaambiwa awwalu man a'lana talbia hinama dakhala al-Makka, wakati anaingia Makka ndio mtu wa mwanzo kuileta talbia kwa sauti ile labbaik Allah. Anaingia. Makuraishi wanasikia, wanakuja, wanasema vipi? Wakimwangalia ni Thumama, ni mfalme katika ardhi ya Yamama, na Yamama ni mji wanaotegemea Waarabu katika uchumi. Wakasema subiri kwanza, Thumama umepatwa na nini? Anasema laqad taba'tu dina Muhammada wa laqad mana'tu lakum al-iqtisad. Sasa hivi nimeingia kwenye dini ya Muhammad na uchumi kutoka sasa nimeuzuia, sitaki kuona kwenye ardhi yangu. Kafanya ibada zake, karudi nyumbani. Waarabu waliandika barua imwende Mtume. Kumfikia Mtume, anaisoma barua, anaona wameandika Waarabu kwamba Thumama katuzuilia uchumi kwenye ardhi yake, tunakuomba muombe aache huru hilo swala. Mtume kaandika barua imwende Thumama. Thumama alipoisoma barua kwamba aache suala la uchumi, walipate watu wa ardhi ya Makka, na wakalipata kweli kwa kitendo hichi. Thumama baada ya hapo akasimama akawaambia watu wa jamii yake, ardhi ya mama wote kawaita, akawaambia mimi nimemfuata Muhammad na nyinyi nataka muslimu. Fa aslamu jami'an, watu wa Yamama wote wakaslimu wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Unadhani Mtume angelimuua angeconquest ardhi ya Yamama? Yamama watu wamekuwa Waislamu kwa sababu yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuwa anafanyia watu wema, ahsinu nas tastabidu quluba, wafanyia watu wema utazichuma tu nyoyo zao. Na hii ni kisa ya mwisho ambayo nakupa habari yake. Yuko mtawala mmoja katika ardhi inaitwa Tihama. Ya mwanzo ilikuwa ni Yamama, hii inaitwa Tihama, katika Sahlu Sahili, katika mji wa Makka. Huyu bwana alikuwa anaitwa Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Huyu Tufail alikuwa ni mtu ambaye sifa zake tunaambiwa la yanzilu qidran an narin wala yusadu lahu baban amama tariqin yut'imu al-ja'i wa yu'minu al-khaif yani ana sifa nyingi sana. Wakana ila dhalika adibun rabib, yani alikuwa ni mtu mwenye hikma, mtu mjuzi wa kuandika, fasaha na vitu vingine kapewa. Huyu bwana ni mtu mzuri sana. Huyu bwana alitoka kutoka katika ardhi yake ya Tihama, ameenda zake katika ardhi ya Makka, malengo akafanya ibada ya umra. Wakati anakwenda zake kule Makka, kufika watu wa Makka wamemdaka, kwa sababu kulikuwa kuna vita kali inaendelea baina dairatul muslim wa kufaru Makka, Uislamu pamoja na makafiri. Al-kufaru yasudduna an-nas an kulli sabil wa yuqawimuna da'wat rasulillahi fi kulli sabil, wanamzuia mtume asifanye da'wa na wanadhibiti watu, lakini Rasulullah silahu al-islam wal haqq, mtume silaha yake ni Islamu na haki. Lakini huyu Tufail fawajada nafsahu yadkhulu au fawajada nafsahu tadkhulu fi hadhihi al-ma'araka bighairi uhba, anajikuta anaingia kwenye hii vita bila kujiandaa. Tufail ibn Amr ad-Dawsi, makafiri wanamkamata, wanamweka kitako, wanamwambia ya Tufail, innaka qad dakhalta biladana, umeingia hapa. Wa inna hadha ar-rajul, hapa kuna kijana anaitwa Muhammad, yazumu annahu nabii, anadai yeye ni mtume, yufarriqu baina al-ab wa abi, yani kazi yake yeye qad farraqa jama'atana wa mazzaqa shamlana wa shattata jama'atana, yani wallahi innama nahnu nahshi alayka an yahilla bika bi za'amatika ma qad halla bina, tunaogopa usije kupata mambo, la tasma'anna minhu shay'a inna qawlahu kas-sihr, ana maneno machafu mno kama mchawi vile, atakuja kukubadilishia jamii yako. Anasema Tufaili, mazalu yukhawifunani hatta qasadtu an asudda ala udhnayya qutnan lialla ulamisa min maqalihi shay. Anasema nimechukua pamba nimetia masikioni mwangu sije nikasikia hiyo maneno ya Muhammad. Siku ya pili anaingia katika Kaaba, anafanya tawafu, anamkuta mtume yuko katika Kaaba pale anafanya ibada. Anasema fahazzatni mandharata, ile mandhari ya sala yake ikanivutia. Fakuntu adnu minhu shay'an fa shay'a, nikanajikuta namsogelea kidogo kidogo, akaondoka Muhammad. Anasema fakuntu, anasema wa adalla, anasema adillu amshi min waraihi hatta dakhala Muhammad baitan, nimeingia pamoja naye nyumbani kwake. Ya Muhammad, mazalu haulai yukhawifunani min Bi akhbarik fama indak, una nini Muhammad, mbona watu wananihofisha sana kukuhusu? Mtume akasoma Suratul Falaq na Suratul Nas, bwana akanyosha mkono wake akaingia katika Uislamu. Sallu ala habibi Mustafa. Alafu akamwambia Rasulullah, ana mruun muta'un fi ahli, mimi ni mheshimiwa kwenye jamaa yangu, kwa jamaa zangu kule, na kuomba niombee dua mimi Mungu anijalie miujiza. Mtume kainua mikono yake, Allahumma ja'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi alayhi min alkhair, Mungu mjalie kuwa na miujiza itakayomsaidia katika khairi yake. Akatoka Tufail anarudi nyumbani kwao. Alipofika nyumbani kwao akawaka nuru, watu wakaajabika. Akasilimu babake, akasilimu mke wake, akasilimu na kijana mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar almaruf Abu Huraira. Wakati huo wakarudi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakirudi Mtume anamwambia, niambie watu wa nyumbani kwako. Mtume aya Tufaili anasema, ya Rasulullah, inna dausa qulubuhum akinna wa kufruhum shadid adhanihim waqr, watu wasusuavu kusat alqulubi jufat alakbar, wabaya kweli kweli watu wa nyumbani kwao. Mtume akainua dua akamwambia, ya Rabbi, ya Rabb, ewe Allah, ihdi dausan, uongozi watu wa Daus kwa huyu kijana, uongozi watu wa Daus. Alafu akamwambia kun ma'ahum warfiq bihim, nenda kae nao, kuwa nao kwa wema. Wallahi alileta takriban nyumba za watu 80 kwenye kijiji kidogo, kwenye nyumba za watu 80 wote waliingia katika Uislamu. Kwa hiyo Mtume alikuwa na sifa moja, anauchuma moyo wa mtu mmoja uende ukawaathiri wengi katika watu. Na wewe chuma kutoka kwa Sheikh pale, ustadh wangu, maalimu wangu, doktor amenisomesha pale darasani, maalim siasa Muhyiddin Ahmad. Tumepata athar, wengi wakaathiriwa na wengi wataenda kuathiri wengi na wengi wataathiri wengi, kama leo tunavyomtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yuraka Muhammadin baina al-wara ya sayyid al-uqala wa ya khayr al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت بالأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها ونور الأبدان وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. Tumalize kasida hii pamoja na nyinyi. Wa ajmalu minka
كأنك قد خلقت كما